Jana tulikuwa na mechi kubwa sana ya kimataifa ya kihistoria katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na katikati ya mchezo kipindi cha kwanza ikatokea kadhia ya kukatika kwa umeme, na hili ni jambo limejitokeza kwa mara ya pili katika kipindi cha mwezi mmoja kama na wiki moja hivi. Na lilipotokea mara ya kwanza, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni rasmi pia katika mechi ya Taifa Stars na Uganda The Cranes, Mheshimiwa Waziri alielekeza kwamba tupate maelezo nini kilichotokea na hatua gani za kuchukua. Kwa hiyo alimwelekeza naibu waziri, na naibu waziri aliitisha jopo la wataalamu wote pale uwanjani. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa una watumishi ambao wako moja kwa moja katika ajira ya wizara 26, lakini kuna wakandarasi wa masuala mbalimbali pia wanasaidia katika kuendesha uwanja. Kwa hiyo katika wale watumishi 26 wako watumishi ambao wanahusika moja kwa moja na huduma za uendeshaji wa uwanja, na pia wako kwa mafundi wa umeme, yani wahandisi wa umeme. Na katika maelezo yao walizungumza kwamba mfumo wa umeme ulioko pale uko mifumo ya namna mbili. Kwanza, namna ya kwanza ni mifumo ambayo inahusika na kwamba kwanza kuna umeme connection au uunganishwaji wa umeme pale uko wa namna mbili ambayo inasaidia umeme kupatikana. Moja ni grid ya taifa kupitia shirika letu la TANESCO, lakini vile vile umeme wa generator. Sasa kwa kanuni za michezo hii ya kimataifa kwa kupitia kanuni za FIFA pamoja na CAF, tunaarifiwa kwamba huwa wanapendelea au wanataka mechi za usiku zionyeshwe kwa umeme unaopatikana kwa njia ya generator. Lakini kwa sababu ya muda mrefu kuweko pale, mfumo wa umeme wa taa umeunganikwa kwa njia mbili. Moja ni ile ya TANESCO, moja ni hii ya generator. Sasa wakashauri kitaalamu kwamba ni vyema tuunganishe taa zote katika generator ili iwe rahisi katika kucontrol, ambayo ilikuwa inaonekana hata na mafundi na wataalamu wengine kwamba ndio njia sahihi. Sasa tukafanya yote ambayo yanatakiwa. Mimi kama afisa masuuli wa wizara tulipitisha madai au mahitaji yote yanayotakiwa na tumeyafanyia kazi na iliunganishwa, na siku moja kabla ya mechi ya Yanga na Rivers, Rivers wakiwa ni timu ngeni ambao walikuwa wanastahiki ya kutumia uwanja wa kufanya mazoezi katika muda unaofanana na muda watakaocheza, siku moja kabla tulijaribu taa kwa mfumo huo na zilikwenda vizuri kabisa, lakini siku ile umeme ukawa umekatika. Kwa hiyo tulibaki na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tukabaki na watumishi wataalamu ambao wale wale waliotuambia kwamba tukifanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika itakuwa iko sawa. Lakini sasa katika hatua hii ilikuwa inaonekana na wao wenyewe pia kama vile hakuna kinachofahamika exactly solution ni nini, na kwa hiyo hawajui kama tatizo hilo litajirudia tena au litakuwa ndio limekwisha. Kwa hiyo tuliona kwamba maamuzi sahihi ya kumshauri Mheshimiwa Waziri na tuyafanye ni kuchukua hatua za kuwasimamisha kazi watumishi kadhaa, wapishe uchunguzi ili tuweze kuwa na uchunguzi huru. Na tayari nimewasiliana na vyombo vya wenzetu ndani ya serikali ambavyo vitafanya kazi hiyo ya uchunguzi. Ndani ya siku 3-4 tutapata nini hasa kilijiri na nini hasa kifanyike ili kuondokana na kadhia hiyo once and for all, kama wanavyosema Waingereza, yani kwa ujumla tumalize mazima yawe yamekwisha. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la kuzungumza, lakini jambo jingine la kuzungumza ni kwamba taa zile pale katika uwanja zina umri takriban ya miaka 17, zimechoka. Ni wakati sasa ambao tunakusudia kufanya ukarabati. Kesho tunazindua zabuni ya kimataifa ambayo itakuwa imempata mkandarasi mkubwa wa kuweza kufanya ukarabati mkubwa kama ambavyo wenzetu wa CAF walikwisha shauri. Lakini tunakusudia ifikapo tarehe 15 ya mwezi huu wa Mei tutasaini mikataba kama mitatu minne inayohusiana na ule uwanja. Mkataba wa kwanza utahusu pitch, ile sehemu ya kuchezea, ambayo tunashukuru sana uongozi wa CAF na uongozi wa ile African Super League wameamua kwa gharama zao watatusaidia katika kukarabati ile pitch ambayo ni artificial grass, yani ni natural grass, yani nyasi za kawaida hizi ambazo tunazitumia. Watatuletea magoli mapya ambayo ni ya kisasa yanayokubalika kwa viwango vya kimataifa na goli za spare, lakini pia wataleta vikona vya vibendera vya kona, vile vitakuwa ni package moja, sio kwamba ni CAF shirika kubwa litupatie vibendera, ni kwamba hiyo yote inakuja kama package moja, na ni ukarabati wa wiki 6 mpaka 8.
Lakini vile vile tunakusudia kuingia mkataba wa makubaliano ya kupokea msaada mwingine kutoka shirikisho la TFF, yani shirikisho la soka hapa nchini, kwa sababu wao wamekubali kwa gharama zao watatugharamia mabenchi ya ufundi. Mabenchi ya ufundi yaliyoko sasa pale yana uwezo wa kuchukua watu 12. Standard za kimataifa ni watu 23 katika mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo wameagiza watatuwekea pale. Kwa hiyo lazima tukubaliane nao kama serikali kupokea hiyo, manake ni mali serikali inaipokea, ina utaratibu wake ndani ya mfumo wa serikali. Lakini mkataba mwingine tunatumai tarehe 15 tutasaini ni mkataba wa ukarabati mkubwa wa uwanja kama ambavyo CAF walishauri maeneo ya wanaokaa wageni mashuhuri ambao CAF itakuwa inawalika au sisi wenyewe tunawalika, maeneo ya waandishi wa habari kama nyinyi mtakapokuwa pale, kuna eneo lenu maalum linatakiwa likae liboreshwe, lakini kuna maeneo ambayo yanatakiwa, maeneo ya wachezaji kunatakiwa kuwekwe vitu vya kisasa. Kwa mfano hivi sasa mchezaji anapotoka katika mechi anatakiwa aingizwe katika pipa la barafu. Sasa pale kinachofanyika sasa hivi, pipa la barafu ni pipa tu tumelichukua tumeliweka, tunaweka barafu hizi za kawaida, lakini iko mashine digital kabisa ambayo mchezaji anaingia. Kuna viti vile vya kuchuliwa vile vya spa vya nani vinavyotakiwa kuwepo kwenye dressing room zile au sehemu za kuvalia, lakini hizo maeneo yenyewe ya dressing room pia yanatakiwa kuwa na muonekano wa namna fulani kwa mujibu wa viwango vya kimataifa. Soka letu linakuwa na ule ndio uwanja ambao unaotumika. Kwa hiyo hayo yote ni maeneo ambayo tunayatizama ya tutayafanyia ukarabati mkubwa lakini pia kuna kinachokuja kingine kinatakiwa tunaweka matangazo yale ya LED. Lakini hizo taa ambazo ndio swali lako la msingi ni taa za kizamani. Taa zile zina takriban miaka 17. Teknolojia ya taa inayotumika pale hivi sasa inaitwa high pressure valve. Ni taa ambazo kwa lugha nyingine pia ni floodlight. Floodlight ni taa ambazo ukiwasha zinachukua muda mrefu kupata moto mpaka ziwake ipasavyo na kutoa nguvu inayotakiwa. Sasa tunaweka taa za aina ya LED ambazo ndio taa za kisasa zinazotumika katika viwanja vikubwa duniani. Kwa hiyo sio muda mrefu, na niseme pia kwamba kuna muda uwanja tutaupumzisha ili kupisha haya maukarabati ambayo tunayazungumza, kwa sababu wakishasema tunawapa uwanja CAF kwa ajili ya kukarabati pitch, manake hautoweza kuichezea pale. Sasa tuna changamoto inayotokana na mafanikio. Changamoto yenyewe ni kwamba Yanga imefuzu katika michezo hii ya shirikisho, inakwenda katika nusu fainali sasa ambayo itachezwa tarehe 10 hapa nyumbani. Sasa nusu fainali hiyo maana yake uwanja utaendelea kutumika, na wakimaliza hiyo, kama watakwenda, Mungu akijalia, na tunaomba iwe hivyo, wakaenda fainali, manake mwezi Juni pia watalazimika kucheza. Lakini mwezi Juni pia timu ya taifa inacheza na Niger pale, ambayo ni mechi muhimu. Tukishinda tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kwenda katika AFCON. Sasa yote haya yanahitaji matumizi ya uwanja ukiwa katika hali yake. Kwa hiyo kuna wakati lazima tukate pua, tuunge wajihi, tusimamishe matumizi ya uwanja ili tuweze kuweza kutumia uwanja kwa ajili ya ukarabati. Sasa yote haya sisi serikali ni mdau mkuu, lakini wako wadau. Sisi ndo kama ma landlord, lakini yani wenye pango, wenye eneo, lakini pale kuna wadau wetu kama TFF na hizi timu vilabu vikubwa Simba na Yanga pamoja na wengine ambao wanatumia. Ukumbuke pia uwanja ule unatumika na nchi za jirani. Uganda wameshawahi kutumia na wana nia ya kutumia kwenye mechi zao. South Sudan au Sudani ya Kusini wanatumia pale, na nchi nyingine kama Burundi na kadhalika. Kwa hiyo yote haya tutayachukua katika Waingereza wanasema consideration au katika fikra, wakati ambapo tunataka tuufunge rasmi uwanja ili ukarabati mkubwa ufanyike. Nimalize kwa kusema tunawaomba radhi wa Tanzania kwa haya ambayo yametokea, na hatua tunazozichukua ni madhubuti kuhakikisha matatizo haya hayajiredei tena. Na ndio maana tunasema kwamba hatutomwangalia mtu usoni. Kama kutekeleza wajibu wako, basi tutachukua hatua kama ambazo tumechukua, na sisemi kwamba wale waliochukua hatua za kuwaweka pembeni kupisha uchunguzi ni wahalifu au wamekosea, bali tu turuhusu uchunguzi huru ufanyike ili mambo mengine yaweze kuendelea. Asante sana.